Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa mzee wa Utopo.
Mzuri Yusuf Mkule, na ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe amepiga hatua kwa sababu amekuwa Rayon Sports FC ya pale Rwanda, na hii alikuja Novemba mwaka 2021.
Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Unajua Rayon Sports walikuwa wanakabiliwa na hali fulani ya kutokuwa na wachezaji wazuri wa kigeni na hawakuwa na hela kubwa ya kuweza kufanya usajili wa wachezaji wazuri kutoka nje. Kwa hiyo wakaitisha vijana kutoka nje wapatao 50 kuja kufanya majaribio. Pale pale ndo walimpata Andre Onana, I mean Willy Onana, Huyu ambaye amesajiliwa na Simba.
Willy Onana. Hana uhusiano na Andre Onana.
Hana uhusiano,
Ni majina tu yamefanana yale ya baba zao.
ingawa wote ni wa Kamerun. Kwa hiyo Willy Onana yeye alichokifanya ni kupanda ndege kuja Rwanda kufanya majaribio, na kwenye majaribio wakati huo kocha wa Rayon Sports alikuwa ni Masudi Juma ambaye pia alipita Simba, watu wanamkumbuka, ndo alikuwa kocha wao. Kwa hiyo Irambona.
Irambona.
Kwa hiyo kilichotokea pale akawa amepita kwenye trial na akasajiliwa pale Rayon Sports.
Ndio.
Msimu wake wa kwanza alifunga magoli 10. Lakini msimu uliopita sasa wa 2022-23 ndo alikuja kuclick na kuonesha ubora wake. Amefunga magoli 16 kwenye ligi ya Rwanda akisaidia Rayon Sports kumaliza katika nafasi ya tatu, lakini pia akafunga magoli 8 kwenye Peace Cup. Hii ni kama FA ya kwao. Kwa hiyo alifunga magoli 8 and then akaassist magoli 10. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwa calculation za kawaida unamkuta mtu ambaye amehusika kwenye magoli 34 katika msimu uliopita kwenye mashindano yote. Ni namba kubwa sana ambazo zinaongea. Alafu unatazama bado ni kijana ambaye ana miaka 23. Kwa hiyo ni kijana ambaye bado anahitaji kujifunza mengi zaidi, lakini tayari ameonyesha kwamba yuko na potential na quality ya kufanya makubwa zaidi. Watu wanasema kwamba okay, ligi ya Rwanda ni ligi nyepesi, lakini tazama namba jinsi zilivyo. Akija Simba sio kwamba ni mchezaji ambaye moja kwa moja amemaliza. Miaka 23 ni mchezaji ambaye anahitaji kujifunza zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo walimu wa Simba watatakiwa kumuongezea ili kuweza kuboresha kiwango chake. Kwangu mimi namuona ni winga kabisa typical wa kushoto, kwa sababu anatumia mguu wa kulia kwenye kila kitu anachokifanya. Yes, mguu wa kushoto unafanya kazi, lakini mguu wa kulia ndo unafanya kila kitu. Ni aina ya mshambuliaji ambaye atashuka mpaka mstari wa katikati, atachukua mali one touch, atapokea mali and then atakati yeye mwenyewe kuingia ndani na kucurve. Ndio maana unaweza ukatazama clip zake nyingi sana, curving ambazo amezifanya nje ya box ametumia mguu wa kulia.
Kulia.
Kwa hiyo nafasi yake typical ni winga wa kushoto, ingawa anaweza akacheza kama namba 10, anaweza pia akacheza kama namba 9, lakini nafasi yake nzuri ambayo anaenjoy kufanya step over, ujuzi na kufunga magoli, anahitaji kuwa anatokea upande wa kushoto.
Winga wa kushoto.
Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamepata kipaji kizuri kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambacho nadhani kinaweza kuja kuwasaidia endapo kocha atamuongezea baadhi ya vitu.
Tutarudi tumsikilize Masud Juma akimzungumzia mchezaji huyu kwa upande wake iko namna gani, lakini Abdul, kwako unaonaje Simba watakuwa wamelamba dume? Ni mchezaji ambaye pengine baada ya kumfuatilia hana rekodi ya kuwa na majeraha majeraha hivi na nini ya kumweka nje.
Bila shaka. Yaani kwa namna yoyote ile, kwa sababu hicho nafikiri ni kitu ambacho pia kimekuwa kikizungumzwa, lakini kiukweli kabisa namba ambazo ameweza kuwa akizideliver pale Rayon Sports ni namba ambazo zinaridhisha. Kitu pengine cha msingi ambacho watu labda wanapaswa pengine kukifahamu pia ni kwamba jamaa amepata bahati, niseme sio nzuri sana, ya kucheza kwenye Rayon Sports ambayo kidogo ilikuwa ina struggle. Unajua, ukienda ukifuatilia Rayon Sports mara ya mwisho kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini Rwanda ilikuwa ni msimu wa 2018-19. Lakini pia ukijaribu kuangalia hata namna ambavyo aliweza kutupia goli 8 ambazo ziliwasaidia kuchukua Peace Cup ambayo ni sawa sana mfano wa kombe la FA kwenye nchi yetu msimu uliopita, wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya APR. Unachokuja kugundua ni kwamba walikuwa wamekaa miaka 7 Rayon bila kuweza kulichukua kombe hilo, kwa maana kwamba mara ya mwisho ilikuwa ni 2016. Kwa hiyo kuna namna ambavyo jamaa amejiweka yeye kama yeye sokoni, yani unaona kabisa kwamba ni juhudi zake mwenyewe ndio zimemweka sokoni, kwa sababu hakupata kucheza na wachezaji ambao walikuwa na kiwango ambacho ni kikubwa kama ambavyo amebainisha hapa Anse, unaweza kuona ilibidi kwanza ifanyike trial, timu ilikuwa haina pesa, ilikuwa haiwezi kuattract wachezaji wazuri. Kwa hiyo yeye amekuja amejiweka mwenyewe sokoni kwa kuperform katika kiwango ambacho ni kikubwa sana. Nikijaribu kuonesha namna ambavyo pengine ukubwa wa performance yake, msimu juzi bingwa alikuwa ni APR, nafasi ya pili ikashikwa na Kiyovu, Rayon Sports akashika nafasi ya tatu akiwa na jumla ya pointi 49. Bingwa APR alipiga pointi 66 na ndo akawa bingwa. Lakini ukijaribu kwa hiyo ni tofauti ya pointi 17, alifunga goli 10 msimu huo. Msimu uliopita huu ambao ndo umempa hizo tuzo ambazo amezipata, amefunga goli 16, kitu ambacho kimesababisha Rayon Sport wapige pointi 59 kutoka 47. Kwa hiyo unaona kabisa bingwa APR akapiga pointi 61. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye alikuwa kwa uwezo binafsi almanusura awape Rayon Sport ubingwa baada ya muda mrefu. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye kiukweli ameprove kwamba ana uwezo mkubwa na alikuwa katika timu ambayo kiukweli alihitaji yeye mwenyewe zaidi kutumia uwezo wake binafsi. Kwa hiyo nafikiri pengine akija katika timu kama Simba, wachezaji ambao watakutana nao obviously wana uwezo mkubwa kuliko wale ambao walikuwa wanacheza nao Rayon. Kwa hiyo unaona kabisa pengine anaweza akawa na maisha mepesi zaidi tofauti na kule, pengine hata namba zile ambazo tunazizungumza zinaweza zikafunguka kwa ukubwa zaidi tofauti na vile alivyokuwa kule.
Yep.
Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye kiukweli ni mzuri kutokana kwanza na mazingira ambayo amecheza katika timu ambayo ilikuwa haipati mafanikio, lakini vile vile ukijaribu kuangalia namna ambavyo ameweza kumaintain hizo namba na almanusura aweze kuipa ubingwa, naweza nikasema vile vile wa ligi, ukiachilia mbali kombe la ndani ambalo alifanikiwa kwa nafasi yake kuisaidia timu ya Rayon.
Muda si mrefu tutaenda kumsikiliza Masud Juma anamzungumzia Onana ni mchezaji wa namna gani, lakini hii ni baada ya
Mkubwa. Nafikiria akifuata maelekezo ya walimu wake waliomleta, nafikiria atasaidia Simba. Nimekwambia wote, ukiwaangalia Sakho, ukimwangalia Saido, ukimwangalia Onana, wako kama na staili moja ya ukabaji wao ni mdogo kuliko kwa ataki. Sasa mimi nafikiria hapo ndo nafasi ya mwalimu atafanya kazi zaidi juu kwa uwezo wa kucheza wote wanao, mmoja na experience, Saido na experience kuwazidi, lakini hao ni wa vijana, mmoja na speed, mwingine na yani wako na mambo mazuri wote ya kufanya, lakini ziwia yao juu na mpira wa hii siku hautacheza tu, lazima uziwie. Huwezi kuchezesha watu na sio ziwia. Nafikiria mliona Paris Saint-Germain ile ya Ufaransa kukosa kuziwia kwa watu watatu wa mbele. Kwa kuona timu inacheza watatu, maana yake hawamo wako kama sana, timu inacheza mpira tu, hawezi kuwa na timu ya hivyo ikapata mafanikio hongo. Maana yake wote lazima wafanye kazi ya kujua kuziwia, juu kuziwia popote potaziwia, kuna ziwia utakuwa unasaidia wenzako. Hapo ndipo pako kazi. Nafikiria atakuwa mzuri kwa hiyo atakuwa anaweza kwa mwalimu kwangu mwalimu anaweza kapata nafasi ya kushinda wengine juu wote wanajua kucheza, lakini ziwia yao ndio inakuwa sio nzuri, na uwezo kucheza timu tu mpira ucheze tu hautaziwia, haiwezekani hivyo.
Haya ni Masud Juma.